Bwana asali.
Wabishi.
Asali.
Asali.
Lamba kidogo, lamba
Asali tamu.
Bwana uogopi dondola.
Sio dondola ndo mimi sasa. Mimi ndo Tabora.
Watu wanataka
mimi ndo mwenye Tabora yangu. Hizi nguo nimevaa tu. Mimi ndo mwenye Tabora yangu. Ndio maana
tena asali.
Nyie.
Ulikuja nayo?
Asali huku.
Ulikuja nayo?
Yep. Hii nimekuja nayo. Na hii imetoka Tabora, ameletea ndugu yangu. Akaniambia ndugu yangu chukua asali, nenda nayo uwanjani.
Uliamini leo Yanga atakufa?
Niliamini kwa sababu gani? Ndio maana mwanzo nilisema Yanga bila waamuzi. Waamuzi wakinyooka, kwamba tunyooke tuchezeshe mpira, Yanga inapata shida. Yanga, energy ya Yanga imeshuka. Baadhi ya mashabiki watakwambia ukweli kwamba energy ya Yanga imeshuka. Huo ni ukweli usiopingika. Yaani tukubaliane kwamba energy ya Yanga imeshuka. Shida. Kwa hiyo Yanga mashabiki wake anatakiwa watulie. Tuliwaambia hawa kina Chama mnawazoazoa hawa. Haya majina haya yatakuja kuwasumbua baadaye. Oh, Chama huyo, Chama anajua Chama. Ngoja kwanza, samahani kidogo. Samahani kidogo, samahani.
Tunao iko ndogo.
Mashabiki wa Yanga mlinyang'anya, mkimbia nao, wameenda nao.
Mashabiki wa Yanga Yanga nogeo na asali.
wamenyang'anya, baki tu. Sasa bwana ndugu yangu, tukaambia sisi mchukoni Chama, si anakuja awa chazi hawa. Fundi mmoja kutoka hapo Ivory Coast hapo. Sasa hivi ana assist 5 magoli mara. Ana assist ngapi? 4 magoli mangapi? 5. Chama ana assist ngapi? No assist. Goli moja la mkwesi juu ana goli. Atajua mwenyewe maisha yake mbele safari. Aende Dube. Ukimwona Dube anashinda basi ujue offside. Sio halali. Yaani ukimwona Dube anashinda tu offside. Wewe sio na wasiwasi. Ukiona anafunga tu, wewe sema sio goli. Utakuta beki yake, yani kama imamu anasalisha, yaani mchezaji sio aje kwa je.
Tuzungumzie mchezo wa leo. Nani ambao umeona hii leo kiwango kimeshuka sana kama ambavyo tumemwona Aziz Ki, baadhi ya watu wanazungumza kwamba kiwango kinashuka.
Mimi namwomba Manara aendelee na kazi yake. Manara aendelee na kazi yake ya kuandalia wanawake machacheji ya Yanga. Kashamweza Aziz Ki, sasa namwomba Manara acheze nipige magoti tafadhali. Manara niko hapa. Uliyofanya kwa Aziz Ki yafanye kwa Pacome. Ngoja ambasari kidogo. Narudia. Uliyofanya kwa Aziz Ki yafanye kwa Pacome. Pacome mtafutie Kajala mashine ile. Mtafutie Kajala mashine ile ndateka ile. Ni mtu hatari ile mali ile. Ile Harmonize kwanza aache pembeni.
Harmonize anakusikia?
Kwa hiyo utaifungaje? Utaifungaje?
Hiyo ni asali au kuna kingine umetumia?
Ya, jamani. Hapana. Kwani hamna mtaa ambao kuna wauni wengi nienda kanikabe kidogo? Maana yake nina furaha hata. Mtaa gani ambao una wauni wengi? Samahani jamani. Mtu ambaye anajua mtaa una wauni wengi. Usiku upiti. Naomba uniambie nataka niende saa 7 usiku wanikabe kidogo. Au la sino ile kitu cha polisi akaniweke ndani nikaliwe na mbu kidogo. Yaani hapo yeye kidogo mbu sasa.
Hii fly inasababishwa nini ile?
Kwa sababu nimesema nimepanga nitoke hapa nitembee kwa miguu. Naenda Buza kwa Ulenge pale. Nataka nitembee kwa miguu nipite bicha mpaka Mbagala. Sipite shorikati. Cha mpaka Mbagala, Mbagala mpaka Tandika, Tandika mpaka Buza. Na nikifika Buza napitiliza. Buza kanisani.
Sasa utaamka umechoka sana.
Nimekuambiaje sichoki wewe? Yaani mimi silali. Nishamwambia mke wangu, laleni na watoto, chakula nishaachia kuleni. Silali ndani, nikutembea kama chizi leo.
Kesho utaamkia kwenye supu lakini.
Siamki kwenye supu, nimekuambia natafuta wauni nikabe.
Kesho kuna supu ya ngamia.
Ngamia?
Makumbusho
Sasa mimi napika supu ya chura.
Simba wenyewe.
Napika supu ya chura. Mimi napika supu ya chura, napika papa la kale. Napika bonge la chura. Chura nyumbani Makondeni wale. Wakuja oh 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 oh. Unajua chura? Soda kwa ngwe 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 acha hawa. Kuna midume oh oh oh.
Tupoze kidogo na asali.
Okay, sasa hivi mnaongoza ligi labda. Unasemaje?
Baridi, natetemeka dada. Nahangaika hapa na baridi. Una sweta hapo? Nyinyi, lani ndio kwa na mimi. Sio nikale uchi jija lani wanitafune mbu. Au nyinyi mnaona mjishauri vipi? Au ni kwa daktari kanichome sindano kidogo. Yaani hapo hamna, kwani hamna jamani? Mwananga wote nipige kofi.
Au kacheki homa.
Bwana nipige kidogo hapa.
Konzi au?
Namna hiyo. Hapo kidogo afadhali. Hapo kidogo nimelizika. Waandishi wa habari, leo na furaha kubwa sana. Ndio maana nilikuwa nasema kila siku Yanga bila mwamuzi, yani mwamuzi mechi ya Yanga ukimwona mwamuzi ananyooka. Nyekundu nyekundu nyeupe nyeupe. Yanga anapata shida sana.
Ulivyoona ile penalty roho ikukuma kidogo ukasema da goli linarudi.
Iliniuma mno. Nikasema kwa nini refa anakuharibu? Ndio maana kipindi cha pili wakaenda kumwambia bwana usiharibu mpira, chelesha mpira.
Mwenzio umemuona yule mechi ya Azam wewe akitaka kuharibu tukamwambia usiharibu mpira, kwa sababu yule Baka ile penalty ile nyekundu sawa alipewa, lakini hakukusudia. Unajua Baka alikuwa askari. Sasa ile siku wakati anacheza humu ndani ya Azam walimloga mchezaji wakampakiza kiwaskari. Wakati sabuni nadhani sabuni ndio huyo huyo. Utajua ndio huyo huyo kama sabuni ndio huyo huyo. Wakati anamtoka Baka anakimbilia mpira. Baka akajua kwamba huyu anakwenda kuiba mpira, watoto watakuchezea huku, ndio akamkamata. Kwenye kumkamata una mbona mkamata kadi nyekundu. Baka vipi namba hapo uko uwanjani haupo serikalini. Umekosea hapo, unatakiwa upeleke nyekundu, ondoka nje. Bwana ndo kuondoka nje. Mimi namwambia msamaha.
Pengine wale wazee kile kikao kimesaidia, sasa hivi waamuzi wanatenda haki.
Kimesaidia na waamuzi waliitwa. Leo hii Kayoko kaweka benchi kwanza, pumzika kwanza. Kama ulipewa hela kule hela lako pumzika. Waandishi waamuzi waliitwa na wakapewa semina, jamani tunaharibu ligi ya nchi hii. Hawa wametamba miaka mitatu. Safari hii kama washachuka, msiwapandishe, msiwapambanie, mkiwapambania mnaharibu ligi. Shaelewa? Kweli wakubaliana na waamuzi. Waamuzi leo hii kama unaona mambo yana sawa. Simba yule kule kileleni.
Haya, kulala wapi sasa? Au ndo uelewe?
Silali, nimekuambia hapo kama sija jalalani naenda mtaa wa uni sana nikabe. Kama si jalalani mtaa wa uni sana nikabe.
Basi vitu viweke sawa.
Asante sana.
UBA TV, excellence is our signature.